Nilipata idea ya kupanda mlima Kilimanjaro kama miaka 3 hivi iliyopita. Nakumbuka nilikuwa nikisafiri kwenda nchi za nje, nakutana na watu wananiuliza vipi Kilimanjaro ukoje, Tanzania ukoje? Unakuwa unawapa majibu lakini unakuwa huna kile kitu halisi cha kuwasimulia. So nakumbuka siku moja kutana na binti moja port pale Doha, akata piga piga story, akaniambia anatamani kuja kupanda mlima Kilimanjaro na nini. Sasa kama mwaka mmoja baadaye nikawa nimeenda South Africa, Cape Town. Hivyo kule nikamcheki sababu tulikuwa tayari tunajenga urafiki. Nikamuuliza huku kukoje na nini, akaniambia kuna sehemu moja inabidi nikupeleke au uende kama utakuwa na nafasi. Sehemu yenyewe ikawa ni mlima maarufu pale Cape Town unaitwa Table Mountain. Sasa sio tunaenda, namuuliza, ananiuliza tunaenda na cable au twende tupande. Nikamuuliza kupanda unaweza? Akasema ndio unaweza. Sasa nikasema kama huyu anaweza kupanda mimi nashindwa nini? Kwa tukapanda. Panda ule mlima tukatumia kama masaa 3 hivi au 4. Ule mlima una altitude kama ya karibia mita 1000 kama na 80 hivi kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo tukashuka jioni yake saa 12. Safari ya kushuka ilikuwa sio mchezo. Maana kumbuka tumefika chini karibia kuanzia saa 12 tumefika chini karibia saa 5 usiku. Hapo kila mtu ameshaondoka pale. Kwa hiyo nikawa nimechoka, choka sana. Lakini baada ya muda na nini, niliporudi Bongo kidogo nikapumzika, mambo yakawa fresh. Sasa kama niambia atakuja kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro. Bahati mbaya baadaye akawa amepata safari, ameenda kusoma nje. Kwa hiyo plan kama vile ikawa imeondoka. Ile kwa sababu ya ile watu kuwa wananiuliza mlimani ukoje, na mimi nikapanga safari ya namna hiyo. Kwa hiyo nikaplani nipande 2024 mwanzoni, lakini sikuweza kwa sababu wanashauri muda mwingi, muda mzuri wa kupanda ni kuanzia mwezi wa 11 hivi mpaka mwezi wa 3. Kwa hiyo nikataka nipande ile mwezi wa pili, mwezi wa 3, lakini sikufanikiwa kufanya hivyo. Kwa baadaye nika nimepanga na baadhi ya marafiki zangu kwamba tutapanda mwisho wa mwaka. Ilipofika mwisho wa mwaka, kila rafiki yangu naye mgusa kama anakuwa na sababu hivi, kwa hiyo nikajikuta kama vile kwenye mpango mzima nimebakia peke yangu. Hii ni kitu kingine sasa kilichokuwa kinanistua, nilivyowashaulisha ndugu zangu, rafiki zangu wa karibu, wengi kama vile walikuwa wananikatisha tamaa hivi. Nakumbuka kakaangu aliniambia bana, huko mimi nilienda na mshikaji wangu, mshikaji wangu akafariki. Kwa hiyo kama vile akawa ananiogopesha. Lakini wakati huo kichwani kwangu mimi nisha decide kwamba ni lazima nitapanda Kilimanjaro. Basi fika muda wa kupanda, kalenji mipango yangu hapa ofisini kwetu, kapata hiyo ruhusa, nikaenda Kilimanjaro. Siku ya kwanza nafika kwanza, kwa inabidi nifike siku hiyo jioni, alafu kesho yake nipande mlima. Lakini siku hiyo nafika, basi nilikuwa nimepanda kwenda Kilimanjaro, pale Same ilitokea ajali, iligonga bodaboda. Kwa hiyo tukawa tumekaa sana pale kituoni Same. Kwa hiyo nikachelewa kufika Moshi. Nimeingia Moshi karibia saa 8 hivi, saa 9 usiku. Maana kwa nimeondoka na basi la mchana. Kalala kama saa 1 hivi, mwenyeji wangu akaja kunichukua hotelini, lakini kana nimwambia anipe kidogo masaa 2 nilale zaidi. Kwa hiyo nikalala pale mpaka saa 3, tukaelekea Marangu. Pale Marangu nilikuwa very excited kwa sababu saa kwanza njiani unakuwa unaona mlima ule pale. Fika pale, kaanza kunipa orientation kidogo, hata tunapiga story. Baadaye tukaenda sehemu ya kuchukua vifaa, tukachukua vifaa, nikatest boot inayonitosha. Nikaa nauliza hichi kifaa ni cha nini, hichi kinasaidia kufanya nini, hichi kinasaidia kufanya nini. Yote akanielezea hii kazi yake ni, utavaa muda gani, utavaa muda gani, hii inabidi uitumie kufanya hivi. Basi pale tukapaki mizigo mingi kidogo, jacket ile la usingizi kwa ajili ya kulala, nguo za baridi, gloves, mzula, nguo nyingine za kukinga baridi shingoni na vitu vingine kama fimbo, begi, chupa ya maji na vifaa fulani hivi unavaa kwenye viatu kwa ajili ya utelezi. Tokea wakati wa barafu, kuna wakati barafu kama ikishapigwa na jua kidogo, kishakuwa na ile hali kama ya kioo inakuwa inateleza sana. Kwa hiyo unavaa zile ili kuzuia usiteleze. Basi tukapaki vitu vyetu, vitu vyangu ambavyo nimekuja navyo nikaviacha pale mjini. Tukaenda tukafika getini, kwanza tukaandikisha, chukua vibali vyote vya KINAPA.
Baadaye tukafika getini pale, akanipa orientation, wale bango akanionyesha safari yetu tutakuwa hivi, tutapumzika hapa, siku kwanza tutalala hapa nini. Safari kaanza. Njiani ukiwa unaanza mlima hivi unakutana na ile rain forest, msitu mnene, miti mirefu. Humo njiani sauti za ndege tu. Kwa tukaenda, na bahati mbaya siku ilikuwa ni siku ya mvua, kwa mvua ikaanza kunipiga kuanzia huko getini mpaka tunafika kituo cha kwanza katikati ya safari cha kula. Tukala pale chakula. Safari ya kutoka getini ilikuwa imeanza kama saa 4 hivi. Kwa tukaenda, nikaja kufika Mandala pale kama saa 7 hivi, saa 8. Kufika pale Mandala, kalala, kapata kidogo wifi, kuna wifi pale. Japo baada ya nusu saa unalipia. Hivyo angalia gharama ya kulipia nikaona 25,000 kwa siku. Nikasema hamna haja. Lakini bahati nzuri kuna mpagazi mmoja akawa amenielekeza sehemu inayopatikana network. Kwa hiyo nikatumia muda wangu mwingi hapo, kwa sababu simu kule juu mlimani kidogo inakuwa ni shida. Pale Mandala ndio sehemu ambapo unakutana na watu wanaopanda. Unakutana zaidi na watu wanaopanda kwa sababu kituo kinachofuata ni Horombo. Hapo ndo wanaweza kalala watu wanaopanda na kushuka. Kwa pale Mandala muda mwingi mnapanda watu mnaopanda. Kwa pale ndo unakutana na guide wako, sababu guide wako unakuwa unatembea naye muda wote. Unakutana na mpishi wako, unakutana na waiter wako, unakutana na mbeba mizigo yako, mbeba chakula na mbeba maji. Yote siku hiyo mnakutana pale. Kwa mnapiga story sana, unakutana na watu wapya. Yani hapo ndo kituo ambacho mnakutana wote ambao mnapanda mlima kwa siku hiyo au trip hiyo. Sasa tukalala pale. Nilipotaka kuoga akaniambia mlimani huku bwana hamna kuoga huku. Kwa na maji tu ya kunawa. Kanawa maji yangu pale, nikalala. Hati za pale kulala ni kama hostel. Mnabebana, yani vitanda vile vitanda vya kubebana. Kwa tukalala pale, ukakuta umelala wewe hapo chini mwanaume juu amelala mwanamke, wa pembeni labda mwanaume na mwanamke, hivyo. Analala jinsia yote, hamna, ni mchanganyiko. Na uzuri unadumbukia kwenye ile sleeping coat ile inaitwa sleeping jacket. Unalala asubuhi, kuna mtu anambia kwamba safari itakuwa saa 1. Hiyo siku ya safari ya pili, siku ya pili safari ilikuwa ndefu kidogo. Maana kutoka pale Mandala mpaka Horombo kuna kama kilomita 11 hivi. Kwa muda wa safari kuta mara nyingi wanakadiria masaa 6 au 7. Sasa kuna sisi tunatembea mpaka masaa 9. Njia nzima unaomba kupumzika na nini. Kwa njiani nakumbuka guide wangu aliniuliza unafanya mazoezi, nikamuitikia ndio. Lakini kimsingi ulikuwa ni uongo tu. Nilikuwa nampanga ili asi akaona kama nitamchosha. Lakini nilivyomuitikia basi tukawa tunaenda. Akawa tu ananitahadharisha nisiwahi kukimbia na nikisikia kiu nitulie ninywe maji. Huko kote safari haikuwa ngumu sana. Nakumbuka kwa sababu nakumbuka nishaanza kufahamiana na watu mliola nao pale Mandala, kwa mnapiga story, wanakupita, unawapita, mnasalimiana hivyo, mnafurahi. Sasa huku chini kuna msitu mnene. Unavyozidi kupanda juu, hali ya uoto inabadilika. Kutoka kwenye msitu mnene unakuja kwenye nyasi fupi ambao mara nyingi tunaita savana. Nyasi fupi, baadaye unaenda unakutana na jangwa. Sasa kuanzia hapo Mandala mpaka Horombo, baada ya muda mfupi unaachana na msitu mnene. Kwa hiyo mpaka unafika Horombo unashakutana na hali ya savana. Kwa hiyo nikakaa hapo, fika Horombo, sasa jioni nikawa nimechoka choka. Sasa na kila siku mlimani mpishi wako anakueleza kwamba leo utakula nini. Anakuwa na sababu zake. Unaweza kumbishia kidogo lakini anakuambia labda kula kwa umuhimu wake ni huu. Na chakula chote kinakuwa kimebebwa kuanzia chini. Yaani katika wale watu mnaopanda nao, mfano mimi nilipanda na watu watano. Mmoja kazi yake ilikuwa ni kubeba chakula chetu sote watano. Kwa hiyo amebeba vyakula vya aina tofauti tofauti. Amebeba samaki, amebeba nyama, amebeba nini, karanga. Tumefika pale tukapata chakula cha mchana. Of course cha mchana kwa kula njiani. Kwa hiyo tukala chakula cha jioni kwa sababu anasisitiza sana kulala mapema. So jioni nikatumia nusu saa yangu ya wifi. Nilipomaliza pale, guide wangu akanisisitiza lala mapema leo, kwa sababu kesho tena safari ni ndefu. Na unajua ukianzia kama unapanda mlimani kuanzia chini mpaka juu, unakutana na weather tofauti tofauti. Na kadri unavyozidi kwenda juu, hali ya joto inapungua, baridi inazidi kuongezeka.
Tofauti na ulikotoka. Lakini inakuwa sio baridi tu, na oxygen nayo inazidi kupungua. Kwa hiyo mwili unazidi kuexperience mabadiliko mbalimbali. Kwa mimi kuanzia getini mpaka Horombo hapo, mambo yakuwa mabaya sana. Ni uchovu tu labda kwa sababu sina mazoezi na nini. Lakini sasa mziki ulikuwa siku ya tatu, safari ya kutoka Horombo kwenda Kibo. Sasa nikaanza kuifeel na mimi ile attitude, hali ya oxygen inazidi kupungua, lakini pia hali ya oxygen inapungua, lakini pia baridi inaongezeka na nguo unavaa tofauti kadri siku zinavyozidi kwenda na hali inavyobadilika. Kwa nakumbuka kwa mara ya kwanza nilimwambia guide wangu, bana, begi ni zito. Lakini begi kila siku lina uzito ule kwa sababu vitu ni vile vile. Nilimwambia begi ni zito. Tena kimsingi na maji yanakuwa yanapungua sababu unapokunywa maji yanapungua, lakini nimwambia begi limeniwea zito sana. Kwa uzuri alikuwa ni mtu ambaye mshikaji tu mwelewa, akanisaidia begi langu, tukaenda tukaenda. Hapo sasa tukaanza kufika eneo la jangwa. Hilo la jangwa unakuwa unapaona Kibo pale, lakini sasa kufika ni mziki. Hapo unakuwa unakatiza katikati ya mlima Mawenzi na Kilimanjaro unaiona kwa upande wako wa kushoto kwa mbele kidogo. Hapo baridi ni kali, hewa ni ndogo, lakini vile vile kwa sababu labda hamna uoto, hewa yenyewe inayokuja inakuwa ni kama nzito fulani. Kwa pale hapo mziki haukuwa mdogo. Kwa nakumbuka ilifikia sehemu nimechoka sana. Namwambia guide wangu kwamba tupumzike, naye ananisisitiza twende. Haikuwa jambo rahisi. Kwa hiyo ilifikia sehemu mpaka nikawa ile aggressive kwamba no, huwezi kunilazimisha tena kwenda. Kwa hiyo nikalazimisha, na sehemu kuna jiwe fulani hivi kubwa kama mwamba. Sasa ikabidi nikae kwa nyuma yake, kinyume na upepo unavyovuma, ili nilalie kidogo nipate relief. Kwanza napata relief ya baridi, lakini pia naweza nikalala kwa sababu pale kama eneo la jangwa ndio sehemu kidogo unaweza kaegemea kitu. Kuna mawe machache machache kidogo. Na watu wengi wa nje wanakuwa wanatumia yale mawe labda kuandika majina ya kumbukumbu, labda wapendwa wao waliofariki au chochote cha kumbukumbu ambacho wanaweza kaandika. Basi na hiyo ilikuwa wakati nalazimisha kupumzika, ilikuwa ni naiona Kibo ile pale, na maana kama kilomita 1 hivi. Kwa sababu nilikuwa na uchovu, yani hiyo kilomita 1 tulitembea karibia masaa 2. Maana nakumbuka mpaka wale naita wagumu, wale wanaobeba mizigo, mpaka alikuja nyuma kutuangalia kama pengine labda tumepotea au tumepata shida njiani. Kwa akatusaidia kubeba baadhi ya vitu kwa sababu ya kumkalisha sana guide wangu, naye alikuwa amechoka. Basi tukaingia pale Kibo kama saa 9 hivi. Fika pale nikapewa uji kidogo nikanywa. Kanipa magimbi pale nikala. Hivyo diet ilikuwa inabadilika kila siku. Kila siku unapewa chakula kipya. Na anayekupa chakula kama nilivyosema awali anakueleza sababu za chakula hicho. Sasa pale ndo kidogo mziki ulianza kuwa mzito. Saa 9 nilipomaliza kula, guide wangu ananiambia nikalale kwa sababu tunaenda summit saa 4 usiku. Kwa pale saa 9 nilipomaliza kula nikalala, lakini sasa shida ya kule oxygen inakuwa ndogo sana. Kwa hata usingizi wenyewe kuja, nafikiri ili mwili uweze kupumzika vizuri unahitaji oxygen ya kutosha. Kwa usingizi haupatikani. Baridi ni kali, lakini vivyo na uchovu umeshaji accumulate wa siku 3. Basi nikaegesha mwili. Ilipofika saa 4 usiku kweli guide wangu akaja kunigongea, akanivalisha. Nakumbuka nilimbishia kwamba unanivalisha gloves mbili za nini, moja inatosha. Akaniambia no, baridi sana. Nikamwambia mimi nimeishi sehemu yenye baridi pia. Akaniambia pengine ni tofauti. Sasa hiyo nikuja kumuelewa baadaye. Baridi ya summit ni tofauti sana. Lakini sasa kilichonistua tena jioni yake pale, walishushwa watu wametoka summit, yani kama vile yani wameishiwa nguvu. Wameishiwa nguvu, yani wamebebwa kama wanaburuzwa. Uzuri kutoka summit mpaka pale Kibo ni kama hali ya mchanga. Kwa hata wakikuburuza kama umefunga viatu vyako vizuri, sio issue. Kaja kapokelewa pale na helicopter ikawashusha chini, nikaa nauliza nini, anasema amepata mountain sickness na nini. Kwa hiyo nikaanza kupata na ile hali ya woga. Kwa hiyo nilivyoamshwa kwanza safari ya kwenda summit, kichwani mambo yalikuwa ni mengi. Unawaza kilichowakuta wale, unawaza story unazosikia, unawaza kukutana nao njiani wamechoka, unawaza kukutana nao njiani labda midomo imebabuka, uso umebabuka. Kwa feelings zikawa nyingi. Lakini kumbuka sijalala mchana. Lakini nikaamka, guide wangu akanivalisha vizuri, kiatu akafunga kwa katight kwa namna anayoamini yeye. Tukahakikisha vifaa vyote tumebeba vya kuzuia utelezi kwenye barafu. Akanivalisha torch kwa sababu safari inaanza saa 4 usiku. Valisha torch, maji tukabeba ya kutosha, Kaweka kwanza maji ya moto kwa sababu kadri anavyozidi kwenda juu anazidi kuwa ya baridi, ili asiwahi kuganda. Tukaweka maji ya moto, tukayatap vizuri, tukaweka kwenye begi katikati. Na safari ya kutoka Kibo kwenda summit sikubebeshwa kitu chochote kile. Mimi kwa beba fimbo zangu tu. Lakini nilikuwa niko covered sana, eh? Yaani nilikuwa hata huwezi kuona chochote kwa sababu miwani mikubwa inakuja mpaka hapa kwenye pua. Hapa kuna kama ile maski inavaliwa, alafu kuna kofia na kofia ya jacket, na jacket yenyewe ni zito kweli kweli. Suruali tu nilikuwa nimevaa tatu, socks mbili. Kwa safari kaanza. Kwa formula ya mlimani bwana, hamna kutembea haraka. Kwa napiga step kidogo kidogo. Tukaanza safari bwana. Baada ya masaa mawili tu mimi tayari nimechoka. Sababu uchovu unakuja mapema, nafikiri kwa sababu oxygen ndogo. Lakini pia nilikuwa sijalala. Ukumbuke tangu nimetoka Horombo sijapata muda wa kusinzia. Kwa sababu nimetoka Horombo, nimefika saa 9 nikaambiwa nilale, nikakosa usingizi, saa 4 usiku nikaamshwa, tukaanza safari. Basi tumetembea, tumetembea, kuna sehemu moja inaitwa sijui kuna Wahindi, inasemekana Wahindi wengi wakija kupanda mlima wanakuja na moto lakini wanaishia hapo. Pale na mimi nikawa Mhindi bwana, nikaegesha. Guide anaambia jikaze, naambia bro nimechoka. Kwanza na usingizi, lakini pia nimechoka, yani mwili umechoka. Kwa sababu kwanza ukishafika kuanzia Kibo, wakati mwingine hamu ya kula inapotea. Mimi hiyo kidogo ilinikuta. Huko chini nilikuwa nakula fresh, lakini kuanzia Kibo kidogo nakula kwa tabu. Kwa hiyo nikajikaza kweli, akaniambia kunywa maji, ukijisikia umechoka kidogo unapumzika kunywa maji. Sasa nakumbuka tumeenda ile na tunakaribia kufika Gilmans kwenye ile miamba mikubwa mikubwa. Mimi nimechoka hoi. Nikamwambia bro, mimi hapa yani hamna namna nyingine. Inabidi kwanza nilale kwa sababu kwanza nimechoka. Lakini pia na usingizi. Lakini vile vile nasikia na kichwa kinaniuma kwa mbali. Alikuwa na painkiller, akanipa Panadol nikameza. Lakini hali ya kujisikia vibaya ikaendelea ikaendelea, baadaye nikawa sikia kama nataka kutapika. Akaniambia hapo ukibadilika ukatapika hapo tunafanyaje? Tunatoboa. Lakini sasa kutaka kutapika, ile hali ya kutapika moja kwa moja haifiki. Nikamwambia au unipe chocolate nile niongeze nguvu, labda niishiwa nguvu. Akaniambia ukila chocolate utatapika. Nikamwambia si ndio vizuri? Kwa niambia nipe, nisipotapika nitaongeza nguvu, nikitapika nasema wewe ndio vizuri. Basi nikala chocolate ile. Hata dakika moja kupita, kaa nimetapika. Nilipotapika pale nikamwomba nilale kidogo. Akaniambia sasa hapa kulala ni risk kwa sababu kuna wakati barafu zinaporomoka, lakini kuna mawe pia yanaporomoka, miamba. Kwa kulala hapo ni riski, wewe jikaze tutembee. Nikamwambia hapana, wewe kama nakufa acha tu nife. Kwa hiyo nikamwambia nalala, akamwambia basi poa. Au kama unajisikia vibaya sana turudi chini. Nikamwambia ngoja nilale kwanza nione. Kwa nikalala hapo, baada ya dakika 5 akaniambia bro, inabidi uamke kwa sababu hapa ulipolala sio salama sana. Basi kajikaza, tukaenda tukaenda tukaenda. Tulifika kidogo Gilmans. Nikapumua kwa sababu kuanzia Gilmans mpaka Uhuru Peak hamna mwinuko mkubwa, maana tofauti na Kibo. Yaani Kibo ni kama vile unapanda mwamba. Lakini Gilmans mpaka Uhuru Peak ni sehemu ya kutembea. Yaani ni kama unatoka Horombo huku unakuja Kibo. Kuna mwinuko lakini hauwezi kuufili sana, tofauti na kutoka Kibo kuja mpaka Gilmans. Basi anambia jikaze pale mbele kuna kutoka kingine inaitwa Stella, ndio unakutana na watu kutoka kwenye waliopitia kwenye njia nyingine. Basi taidi pale nikatembea humo humo njiani tu, sababu sasa wakati wa Disemba ile mlima umefunikwa na theluji. Kwa unatembea kwenye theluji ile, snow ile, unatembea kuna kanyaga kidogo kama vile mguu unadumbukia, unatembea, lakini wao ni wenyeji wanajua njia. Kwa sababu mimi nilikuja kufika Gilmans saa 12 asubuhi. Basi bana, nilipofika Stella pale nikapumzika tena kidogo. Mziki tena ukawa ni kutoka Stella kwenda Uhuru Peak. Nakumbuka njiani nilimwambia, yani kuanzia Kibo mpaka karibu na Uhuru Peak, mwambia guide wangu mara tatu kwamba turudi tu chini. Lakini muda mwingi alikuwa akinitia moyo kwamba no, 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 yani hatuwezi kufika hapa afu tusimalize. Lakini yeye kuna muda alikuwa anachoka, alikuwa ananiambia kama najisikia vibaya sana turudi chini. Kitu kinasaidia ni kwamba muda mwingi mimi nikimwambia nimechoka au nahisi nashindwa turudi chini, yeye ananitia moyo. Na muda akiniuliza yeye anakuta mimi tayari kidogo na energy. Kwa hiyo ndio ikasaidia, pengine ndio maana niliweza kusummit. Kwa basi nikaendelea kutembea, kutembea, kwa siku natembea Step 24,000, 30,000, wakati mwingine zikiwa chache sana 16,000. Fika karibu na Uhuru Peak kama bado mita 500. Sasa ndo guide wangu anaonyesha no, kule kule ndo Uhuru Peak kule. Ndio huo nimemuomba nikae kidogo. Kwa nikaa nimekaa kwenye barafu pale, lakini ananiambia lakini japo umekaa hapa lakini Uhuru Peak ni pale mbele kidogo. Basi nilivyoona Uhuru Peak ile na watu wanaopita wageni wananiambia bana you are almost there. Kidogo inanipa energy. Kwa hiyo nikapambana. Nimekuja kufika Uhuru Peak saa 2 kama na nusu hivi. Yaani safari ile mita 500 kufika Uhuru Peak kidogo ilikuwa inatia moyo, alafu kidogo na ile mwinuko kumepungua. Shida kubwa ilikuwa imebakia ni kwamba upepo unavuma na vipande vya snow ambavyo vinapiga kama mchanga, yani kiasi kwamba unaweza hata ukaumia, kwa mfano ukivua miwani, kwa sababu inapiga kwenye miwani mpaka unaisikia. Na miwani muda huo unavaa kuzuia miale ya jua inayo reflect kwenye barafu. Basi nimefika pale Uhuru Peak, ni furaha kwa kila mtu kufika pale, piga picha zangu mbili tatu hivi. Sasa hapo ikawa ni kama vile napambana na guide, naye hataki kuvua gloves kwa sababu ili simu iweze kupiga picha lazima kidogo ipate essence labda ya mwili wa binadamu au nini, ndio inaweza ikatoa password ikafanya nini. Basi kama amenipiga picha mbili tatu, sasa mimi nataka niendelee kupiga picha zaidi, naye ananiambia tuwahi kuondoka na nini kabla jua halijawa kali sana. Kwa nakumbuka nikasema so jua ofisi ukafika hapa na miwani uliovaa na mavazi ya watu wasikujue, nika nimevua miwani kidogo na mzula ili kidogo sura, yani macho, pua na mdomo vionekane, maana hiyo ndio sura yenyewe ya binadamu. Nikavua, nikapiga picha kama tatu hivi au nne, nikavaa. Basi kwanza safari ya kurudi mimi sasa nikageuka mtia moyo watu wengine. Kana natia moyo bwana, unakaribia kufika. Maana kati mimi napanda nilikuwa na dada fulani hivi wa Kikenya. Kwa hiyo kidogo naye alikuwa anapanda kwa tabu, kwa hiyo tunatiana moyo bwana, twende au turudi. Mpaka leo tumeishia kuwa marafiki wakubwa kwa sababu kuanzia Kibo, kwanza kuanzia Horombo nafikiri tulipata wote tabu pamoja. Muda mwingi alikuwa na experience nacho experience, kama ni baridi kali kutana naye inamsumbua kama mimi. Lakini vile vile magaidi wetu walikuwa marafiki. Alafu nafikiri mwendo wetu ulikuwa unafanana, kwa muda mwingi tulikuwa tunatembea tunafuatana. Tumaliza pale tukarudi, kutana na watu njiani, anambia bana, jikaze unakaribia kufika. Fika, tukasimama kidogo Stella kupumzika. Sasa ukiwa unatoka juu tofauti na kupanda. Unapopanda, kila unapopanda unasikia ugumu. Lakini unapotoka juu, kila unapozidi kupunguza mwinuko wa bahari ule, unazidi kupata lifa, unazidi kupata nguvu, unazidi kuwa mpya. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa karibia na saa 20, nilikuwa na zaidi ya saa 24 ambazo sijalala, sijapata usingizi. Na kati ya hizo saa 24 nimetembea karibia saa 18 zote natembea. Na hapo na safari ya kurudi chini, na kwa mujibu wa taratibu pale kama una summit, unapanda kwa siku 5, usiku kulala Kibo. Kwa hiyo inabidi nirudi Kibo pale ambapo tena nitatumia kama masaa 7, au tena Kibo pale tena nishuke mpaka Horombo. Hiyo siku ilikuwa hatari sana. Kwa hiyo tangu jana yake saa 1 natembea, nirudi nimefika summit kesho yake saa 2 asubuhi, nikatembea tena nikarudi chini mpaka Kibo. Na sema uzuri kutoka pale Gilman's kuna sehemu kidogo una ugumu unatembea, lakini baada ya hapo kuna kama hali ya mchanga. So ile guide anakufundisha namna ya kuteleza kwenye mchanga. Kwa hiyo unakuwa vile unateleza, kwa hiyo hatua moja inaweza ikawa kama hatua 4 za kawaida. Kwa kushuka haikuwa rahisi sana, japo bado nilifika chini, nilifika Kibo karibia saa 7. Wakati kwa kawaida pengine bidi labda nifike labda saa 4 au saa 3 asubuhi. Basi fika pale nilifika Kibo kama saa 7 pale nikapata mlo wangu. Nilipopata mlo nikamwomba guide wangu nilale at least kwa masaa kadhaa. Basi nikalala pale kama masaa 2 hivi, kwa sababu hiyo saa 7 fika pale nimeweza kula kama saa 8 hivi, nikalala mpaka kama saa 11. Ndio saa 11 kaja akanicheki, tukaanza safari tena ya kurudi Horombo. Kwa jana juzi yake tulitoka Horombo, usiku wake tukafika mlimani, siku ya pili tena tushuke tena mpaka Horombo. Kwa nakumbuka mpaka nafika Horombo kurudi chini ilikuwa kama ni safari ya masaa, nimetoka Kibo saa 8 kuja kufika Horombo kama saa, nimetoka Kibo saa 11 kuja kufika Horombo kama saa 4 usiku. Kwa Kwa hiyo nilikuwa karibia na masaa 48 ya kutembea, kupumzika kidogo na bila usingizi. Fika Horombo uzuri tofauti na wakati unapanda kama nilivyosema, kadri unavyoshuka unazidi kupata relief kwa sababu unakuwa umetoka sehemu hapo kuna oxygen kidogo, unapozidi kushuka chini oxygen inazidi kuongezeka, kwa kidogo mwili unazidi kupata nguvu kadri unavyoshuka. Kumbuka mlimani hamna kuoga. Kwa hapo nakaribia siku ya 4 sijaoga. Kwa nimeshuka pale, tukalala pale Horombo. Kamuuliza guide wangu, akaniambia uruhusi tena kuoga, utaoga tu chini kesho tunafika. Basi bwana, kwanza nikawa nimeweka picha zangu mbili tatu mtandaoni, watu kaanza kuniona panda nini. Sababu kuna watu wakati naanza kupanda nilikuwa nikiposti wanaambia siwezi kutoboa. Kwao ndo nikaanza nao kwanza kuonyesha kama nimetoboa. Kwa basi bwana, nikashuka chini. Kesho yake tukaamka, tukaanza safari ya kushuka mpaka nafika toka kule saa 2 mpaka nafika Marangu getini nilipoanzia ilikuwa kama saa 8 hivi mchana. Fika pale wanakuuliza TANAPA ameweza kufika, amefika saa ngapi, unajaza detail. Basi bwana, tunuku cheti cha kufika mlimani. Chukua cheti changu pale nikapiga picha na wasaidizi wangu niliokuwa nao, tukafly, tukapata wote chakula cha mchana, stori nyingi. Wakati huo nishachoka tena, nawaza at least nifike Moshi mjini, nioge, nipumzike kidogo. Kitu cha nishangaza, kwanza watu wengi wananiambia utaumwa, utaumwa. Na bahati nzuri mimi sikuumwa. Sikupata ile mountain sickness wala sikuumwa baada ya kutoka mlimani tofauti na wengine. Isipokuwa sasa ni kwamba mimi ile sehemu yote niliyovua miwani na maski ili kupiga picha, ngozi ilibanduka eneo hilo. Lakini sikupata shida kubwa kama ambayo nasikiaga wengine wanapata. Sasa wakati tumefika chini kana namuuliza guide, mbona juu nilikuwa na kuomba oxygen unaninyima? Kaniambia oxygen kwa ajili ya watu waliozidiwa mpaka hatua ya mwisho. Kwa sababu anasema mara nyingi kule mlimani kuna hydrogen kubwa kuliko oxygen. Kwa muda mwingi mwili wako unakuwa umevuta hydrogen. Kwa hiyo nikikupa oxygen nyingi kwa wakati mmoja natengeneza H2O. Akaniambia kama umesoma kemia unajua H2O. Kwa hiyo mapafu yatajaa maji. Kwa hiyo inabidi nakupa oxygen kama ndio option ya mwisho, na baada hapo inabidi uwahi hospitali. Basi nikawa nimemuelewa vitu vingi ambavyo ni sasa ndio kapata muda wa kuuliza vitu vingi ambavyo mwanzoni nilikuwa naona kama vile ananinyanyasa au vipi, lakini shukuru nikamaliza, kufika Moshi mjini nikaoga, nikapumzika, nikatoka kidogo. Basi bwana, safari yangu imeisha hivyo. Sasa mwanzoni sikujua kufika kilele cha mlima Kilimanjaro ni jambo kubwa kiasi gani. Sasa kesho yake baada ya kutoka mlimani sasa ndio nikawa nimekaa napitia simu yangu post na nini, ndio nikajua ukubwa wa tukio hilo. Lakini vile vile nikawa na relate, maana mpaka napanda mlima mpaka nashuka nikutana na Mtanzania mmoja tu. Wengine wote ni raia wa kigeni, wazungu, wa Russia, wa China, watu kutoka Canada. Yeah, ndio walikuwa watu wengi kwenye safari yetu. Kwa hiyo ndio naanza kuona mtandaoni comment zile, watu wananiambia bwana we umetisha, au mtu anasema wewe ndio mtu pekee Mtanzania anayekujua uliyefika hapo. Kongole zikawa nyingi sana. Lakini pia watu wakaniambia wanasubiri kwa hamu sana, sababu watu wanajua mimi ni mwandishi wa habari, wanasema wanasubiri kwa hamu sana kuona simulizi yangu ya experience ya mlima Kilimanjaro. Sasa nafikiri kupitia hii imepatikana, lakini pia kupitia Mwananchi. Mimi sio mzungumzaji mzuri sana au msimuliaji mzuri sana, lakini kwa kuandika kupitia Mwananchi hivi karibuni au utaanza kuona simulizi yangu ya mlima Kilimanjaro, experience kilichonisukuma kwenda huko. Lakini pia nitagusia athari nyingine muhimu ya mabadiliko ya tabia ya nchi katika mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ni muhimu sana ukafuatilia Mwananchi ili kupata simulizi hii kwa maandishi. Kama nilivyosema, mimi sio msimuliaji mzuri sana wa maneno au wa kuzungumza, lakini bila shaka kwa maandishi utafurahia kusoma experience yangu na mambo yote yanayohusu mlima Kilimanjaro, safari yangu, wazo lilitoka wapi, ilikuwaje, ugumu, changamoto, excitement nilizozipata na mengine mengi. Usikose.